Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunakutana katika sehemu yetu ya tatu tukiendelea kujuzana mambo muhimu yanayofungamana na duaul qaharia wal qayyumia ambayo tunataraji kuifanya Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikia mapema tarehe 10 mwezi wa 3 ya mwaka huu wa 2024. Tulikuwa tukiendelea kutaja ubora wa dua hii na tukasema ina kurasa 41. Inatokana na majina matatu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza Al-Qaharu, lakini pia Al-Hayyu, Al-Qayyum. Wanawazuoni wakubwa wakubwa wenye kufuatilia siri za majina ya Allah wanasema kad arada Allahu subhanahu wa ta'ala wujudu al-insani fi hadha al-kauni lihadhihi al-asma. Allah subhanahu wa ta'ala alitaka awepo mwanadamu katika ulimwengu huu kupitia majina haya matatu. Yani haya majina matatu ndiyo yamefanya uwepo wa mwanadamu katika dunia hii. Fakhalaqa al-kauna liajlihi, Allah subhanahu wa ta'ala akauumba ulimwengu huyo mwanadamu kwa ajili yake yeye. Wa min kainati llahi, na miongoni mwa vile vilivyoumbwa na Allah katika dunia hii, al-amwalu, ni mali. Ikiwa mali Allah ameziumba kwa ajili yako wewe, falimadha tafqidu al-amwala, kwa nini unakosa pesa? Kuna namna ya kuyatumia majina haya Al-Qaharu, Al-Hayyu, Al-Qayyum ili uweze kufunguliwa milango ya mali. Iko namna, na wengi tumewasaidia, na walillahi alhamdu, hivi sasa wanafurahia matunda ya vipato vyao. Wa min kainati llah, na miongoni mwa vile vilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atijara, ni biashara. Falimadha tafqidu tijara wakad khalaqahu Allahu liajlika, basi kwa nini wewe wakosa biashara na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameumba biashara kwa ajili yako wewe? Basi kupitia majina haya matatu Al-Qaharu, Al-Hayyu, Al-Qayyum, Allah anaweza kukufungulia katika biashara zako. Lakini miongoni mwa vile vilivyoumbwa kwa ajili yako wewe mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba mume, Allah kamuumba mke. Lakini tunakuta kuna baadhi ya watu wanahangaika, miongoni mwao wanazisikia ndoa tu kwa majirani, lakini wapo ambao wamo ndani ya ndoa lakini imekuwa ni mashakili siku zote. Sasa kwa nini unakosa raha ya ndoa yako? Kwa nini hufanikiwi katika suala la ndoa na Mungu kaliweka kwa ajili yako wewe? Sasa kupitia majina haya matatu Al-Qaharu, Al-Hayyu, Al-Qayyum, unaweza ukatengeneza biashara yako, ukatengeneza milango yako ya mali, ukatengeneza milango yako ya ndoa. Kadhalika unaweza ukatengeneza milango yako ya kazi na kuziweka ahadi zako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Duaul Qahariya wal Qayyumia ina kurasa 41 na tumekwisha fanya majaribio mara kadhaa. Dua hii majibu yake ni papo kwa hapo, ikiwa utashiriki kwa ikhlasi wa bidhati alqalbi na kwa yaqini na nia iliyokuwa safi. Unaweza kushiriki ukiwa ndani ya Tanzania, lakini vile vile una uwezo wa kushiriki ukiwa nje ya Tanzania. Almuhimu ni kuwasiliana na sisi kupitia namba zilizopo hapo ili tukupe utaratibu wa kujiunga katika dua hii. Tukutane katika sehemu ya 6. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab.